Ombe. Tunaliinua jina lako ewe Mungu na Baba yetu, tukikushukuru kwa jinsi ambavyo umetupa nafasi hii tusikize neno lako. Unapowaleta watu wako pamoja, una kusudi. Na tena wewe ni Mungu unaonena na watu wako. Nena nasi jinsi upendavyo, sauti yako tuisikie na tuielewe. Na ni katika jina la mwanao Yesu Kristo tumeomba na hata kushukuru. Amen. Amen. Tuwaweza kuketi. Nianze na kusema Happy New Year. You can make it better than that. Happy New Year. Bwana asifiwe. Amen. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana ametusaidia, ametubeba umbali huu, ametuleta. Tunatangaza ya kwamba yeye ni Ebeneza. Kuna wale ambao tulipatana mwaka uliopita na sasa tuko hapa siku ya leo ikiwa ni Jumapili ya kwanza ya mwaka huu wa 2024, tunasema jina lake Mungu liinuliwe, litukuzwe, lihimidiwe. Amen. Amen. Kama sio yeye hatungekuwa tumefika hapo. Kwa hivyo tunawakaribisha kwa wale ambao ni wageni. Jina langu ni Pauline Kanuthu. Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu. Namshukuru kwa upendo wake ulio wa ajabu na kwa umbali huu ambao amenileta. Leo tuna ujumbe ambao tungependa kusikiza Bwana anapotunenea, na tungali tunatumia mwongozo ambao tuliupata mwaka uliopita wakati ambapo Mungu alitunenea na katukumbusha ya kwamba ni vyema tuzitafakari njia zetu. Na hivyo huo ndio mwongozo ambao tuko nao, na siku ya leo Mungu anatukumbusha ya kwamba ako pamoja nasi. Kwa hivyo ujumbe wa leo ni niko pamoja nawe. Niko pamoja nawe. Na nilipokuwa nikijaribu kutafakari kuhusu maneno hayo, nikakumbuka ya kwamba wakati nilipokuwa mdogo, nilipokuwa nikikua, mama yangu mara kwa mara alikuwa akinituma kwenda dukani. Na akinituma masaa ya jioni, hata kama si usiku, nilikuwa mwoga sana kwa sababu ya ile kujiuliza nikienda kutakuwa aje pengine giza ikiingia. Kwa kawaida watoto wanaogopa giza. Na mama yangu mara kwa mara alikuwa akiniambia ya kwamba wewe enda na kutazama na kuangalia. So nikijua hivyo, hiyo ilikuwa ni hakikisho ya kwamba siko peke yangu ninapoenda dukani. Nikana kwamba maneno yale yalikuwa yakinipa nguvu, yananijulisha ya kwamba mama yuko pamoja nami. Kwa hivyo jambo lolote, tukio lolote, mama ataliona na yeye ataweza kunisaidia. Katika maisha yetu kwa kawaida, mwanadamu hupata ujasiri wa kufanya jambo mradi tu ajue ya kwamba jambo lile analolitenda hayuko peke yake. Kwa mfano, tukipewa jukumu lolote hata hapa kanisani, tuulizwe nani atakayejitolea kufanya jambo fulani. Sana sana watu hungojea kuona ni nani atakayeinua mkono wa kwanza, na ukiona kuna watu wawili watatu, ni kana kwamba inakusaidia, inakupa ujasiri, unasema hata mimi naweza jiunga na wao na kazi hiyo tutaifanya. Mtoto anapoanza kutembea, anapoanza kujifunza, kwa kawaida anapata ujasiri wa kufanya vile, especially ambapo mzazi anapomshika mikono na hata akimwachilia, mradi tu anaona huyo mzazi akimwambia njoo, huyo mtoto anapata ujasiri na anaweza kuzichukua hatua zake za kwanza, kwa sababu anajua hako peke yake, kuna mtu ambaye anatembea naye. Siku ya leo tumekusanyika ikiwa ni mwanzo wa mwaka, na Mungu anatukumbusha anapotunenea ya kwamba yeye yu pamoja nasi. Tunapoanza mwaka huu, tunapoendelea, ya kwamba yu pamoja nasi. Na maneno haya ni maneno ambayo yanaweza kutia nguvu, kwa sababu si maneno ambayo yanazungumzwa na mwanadamu.
Kwa kawaida, ukiwa na jambo ama ukiwa katika hali yoyote ambayo unaipitia katika maisha yako, ukimweleza rafiki yako, sana sana tuna uzoefu wa kusema hauko peke yako, tuko na wewe, tunasimama na wewe, tunakuombea. Lakini maneno yale yanaweza kuwa si hivyo, pengine yule ambaye anakueleza vile, anakueleza tu akutie nguvu. Lakini yule ambaye anasema yuko pamoja nasi, yeye ni Mungu wa kweli. Anaposema yeye hutimiza. Maneno haya ya kwamba niko pamoja nawe si maneno ya kisiasa. Unajua wanasiasa pia wana msemo ya kwamba tuko pamoja. Si kama hivyo, kwa sababu yule ambaye ameahidi yeye hutimiza. Unapoanza jambo lolote la maisha yako, pengine ni wale ambao wamemaliza shule, wamefanya mtihani wa kidato cha 4, sasa wanatarajia kwenda campus. Na jambo hilo saa zingine unajiuliza, nikienda campus maisha ya university itakuwa namna gani? Pengine ni familia unataka kuianzisha mwaka huu, pengine ni kazi mpya ambayo unatarajia kuanzisha. Na hata huu mwaka ambao tuko ndani yake ni msimu mpya wa maisha ambao hakuna mmoja wetu ambaye anaufahamu na kuelewa jinsi ulivyo. Lakini Mungu anasema ya kwamba yeye yu pamoja nasi. Neno ambalo tumelisoma katika kitabu hiki cha Hagai, wana wa Israeli wamesharejea Yerusalemu, na wanapofika pale walirudi, kusudi kubwa sana likiwa ni kwenda kujenga hekalu. Lakini baada ya kuweka tu msingi, baada ya miaka miwili hivi, kukawa na watu ambao waliinuka kinyume nao na wakawashusha moyo, kwa hivyo jambo lile halikuendelea. Na wakabadilisha nia, wanaanza kujenga manyumba, wanafanya kazi mingi sana. Lakini katika kazi hizi zote hawapati faida yoyote katika maisha yao. Na Mungu anapowanenea, anawakumbusha ni vyema kuzitafakari njia zao, wabadilike, waweze kumpa Mungu na kazi yake na mambo ya Mungu kipaumbele katika maisha yao. Na hao wana wa Israeli wanasikiza wito huu na wanafanya uamuzi wa kutii neno la Mungu. Na kwa sababu Mungu huona mioyo yetu jinsi ilivyo, yeye haoni tu nje, but he's able, yeye anaweza kuona ndani yetu. Kwa hivyo anaona ya kwamba hawa watu wamefanya uamuzi na wameshakata kauli ya kulitii neno lake. Naye anawapa ahadi. Nawaambia ya kwamba katika kazi hiyo mpya, katika kutii kwenyu, mimi niko pamoja nanyi, nitaandamana pamoja nanyi ili kazi ambayo nimewaitia ya kujenga hekalu iweze kutekelezwa vyema. Kwa njia nyingine, Mungu alikuwa akiwakumbusha ya kwamba sijawaita kujenga hekalu peke yenu, kwa sababu nyinyi ni watenda kazi pamoja nami. Na hivyo ndivyo Mungu anavyotukumbusha siku ya leo, ya kwamba ametuita kumtumikia, ametuita tumfuate, ametuita tuishi maisha pamoja naye. Na tunapoishi pamoja naye, jambo lolote lile ambalo anatuaminia hatutalifanya peke yetu, kwa sababu yeye yu pamoja nasi. Na jambo hili Mungu anaposema ya kwamba niko pamoja nanyi, najiuliza, je, Mungu alikuwa akimaanisha nini? Kwa sababu tunaposoma neno lake tunafahamu ya kwamba Mungu yu kila mahali, kila wakati. Lakini kile ambacho Mungu alitamani hawa watu wafahamu ni uwepo wake uliokuwa pamoja nao. Praise be to God. Unajua kuna wakati ambapo mtumishi wa Mungu Musa alimwambia Mungu, hatuwezi kuichukua hatua yoyote, hatuwezi kuondoka mahali hapa pasipokuwa na uwepo wako. Nasi tunamfahamu kuwa yeye ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi, na yeye hatuachi kwa wakati wowote ule. Saa zingine hali ya maisha ambayo tuko nayo ama tuko ndani yake yaweza Kuwa pengine ukitazama wajiuliza, Mungu anasema yuko pamoja nami namna gani? Na haya ndiyo matatizo na shida na tabu ambazo ninakutana nazo. Lakini Mungu anatukumbusha ya kwamba yeye hatuachi wakati wowote ule. Sisi kama wanadamu ndio huondoka katika uwepo wake. Ni kama vile ambavyo kijana mpotevu aliondoka kwa baba yake akaenda nchi ya mbali, lakini alipoketi na kutafakari akakumbuka ya kwamba kwa baba yangu kuna furaha, kwa baba yangu kuna chakula, kuna kila kitu. Aliporejea, baba anamkubali, anampokea. Kwa hivyo sisi ndio huondoka katika uwepo wa Mungu, lakini yeye anaahidi ya kwamba yuko pamoja nasi. Na Mungu kuwa pamoja nasi inamaanisha mambo mengi sana. Na katika sura hii ya Hagai sura ya kwanza, mahali ambapo tumepasoma, tunafahamu kwanza kabisa ya kwamba kutii na uwepo wa Mungu zinaandamana. Praise be to God. You know, obedience and God's presence are inseparable. Praise be to God. Sababu watu hawa wameitwa, wameelekezwa jinsi watakavyoishi, wameambiwa ya kwamba wakati huu ni wakati wa kujenga hekalu, na hivyo basi ni vizuri muweze kutilia maanani, muangalie jinsi mnavyoishi, jinsi mnavyokaa, na mradi tu wanapofanya uamuzi wa kumtii Mungu, naye anawaahidi ya kwamba niko pamoja nanyi. Tamanio lake Mungu anapotuita ni ya kwamba tutamtii. Tamanio lake ni kwamba tutazifuata njia zake. Pia najifunza ya kwamba Mungu anapotuahidi ya kwamba yu pamoja nasi ni baraka iliyo kuu zaidi kushinda mambo mengine yoyote yale katika maisha yetu. Actually, Mungu kuwa pamoja nasi ni chanzo cha baraka zingine zote katika maisha yetu. Watu hawa walikuwa wakilima, walikuwa wamepanda, walikuwa wamejenga manyumba, lakini ukiangalia hali ya maisha jinsi ilivyokuwa, hawakuwa na amani, hawakuwa na furaha, hawakuwa wanafurahia hata kile ambacho wamepanda. Kwa hivyo kazi ilikuwa ni mingi, lakini katika kazi zile zote hawakuwa na amani na hawakuwa na furaha. Lakini kwa sababu ya Mungu kuwa pamoja nao, hali ya maisha yao inabadilika. Praise be to God. So the best of the blessings you can ever get is having God with you. Praise be to God. Mungu kuwa pamoja nasi ni baraka zaidi ya zingine zote. Pia tunajifunza ya kwamba hakikisho la kufanikiwa katika maisha ni uwepo wake Mungu. The surest guarantee of success is the presence of God in our lives. Praise be to God. Ukitaka kujua ya kwamba utafanikiwa katika maisha yako ni kuwa na uwepo wa Mungu katika maisha yako. Watu hawa walijaribu mambo mengi, lakini hawakufanikiwa kwa sababu hawakufahamu ya kwamba uwepo wa Mungu ulikuwa pamoja nao. Hivyo hawakumhusisha, hawakuandamana pamoja naye. Lakini tunapoandamana pamoja na Mungu, tunapofahamu ya kwamba uwepo wake u pamoja nasi, tunapata ushindi katika maisha yetu. Hiyo basi inamaanisha wito ambao Mungu anatuitia siku ya leo, anapotukumbusha ya kwamba yeye yu pamoja nasi, mambo matatu ambayo tunaweza kuyakumbuka. Kwanza kabisa ni kwamba uwepo wa Mungu huleta mabadiliko. Praise be to God. Uwepo wa Mungu huleta mabadiliko. In other words, tunaweza sema pia uwepo wa Mungu huboresha maisha ya mwanadamu. Ni vizuri kufahamu ya kwamba si kila kitu ambacho unaweza kukijua, kukielewa, kukifahamu kwa kusoma tu. Kwa mfano, mimi nikitaka kuwa dereva, nipatiwe kitabu kile ambacho kinatumiwa na instructors wa driving school. Nisome kila kitabu peke yangu, na nikisome tu nisiingie barabarani, nisichukue gari, kuna uwezekano sitajua jinsi ya kuendesha gari.
Lakini itahitajika nienende katika shule, nikutane na mwalimu ambaye anajua jinsi ya kuendesha gari, nipate uhusiano naye, nimsikize, tuandamane pamoja, na hapo ndipo nitakapopata ujuzi na maarifa ya kuendesha gari kwa njia iliyo bora zaidi. Kama mimi ni mchezaji mpira, siwezi jua kucheza mpira vizuri pasipokuwa na marafiki ambao ni wachezaji hodari, ambao tunaingia uwanjani nao, tunashirikiana, kunakuwa na uhusiano. Ili kutokana na hali hiyo, nami basi ninaweza kujua jinsi ya kucheza mpira ule kwa njia inayofaa. Hivyo ndivyo ilivyo katika maisha ya mwanadamu. Hatuwezi kuwa na maisha iliyo bora, hatuwezi kufanikiwa pasipokuwa na uwepo wa Mungu. Tunaweza kujaribu mambo mengi, lakini hayo yote haiwezekani pasipokuwa na uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Yeye hubadilisha mawazo yetu, yeye hubadilisha nia zetu, kiasi cha kwamba mahali ambapo kuna chuki, upendo wapatikana. Mahali ambapo watu hawawezi wakakaa pamoja, kwa sababu ya uwepo wa Mungu katika maisha yetu, anatusaidia kupata upendo, kushirikiana vyema. Mungu ndiye hutusaidia hata kuzitunza familia ambazo ametuaminia. Kumbuka yeye mwenyewe anasema hakuna mtu ambaye anaweza kuijenga nyumba na ijengaye hufanya kazi bure pasipo kumhusisha ama kumshirikisha Mungu katika maisha. Kwa hivyo Mungu, uwepo wake huleta mabadiliko katika maisha ya mwanadamu. Watu hawa jinsi walivyokuwa wakiishi maisha yao, hawakuwa wanaishi maisha inayompendeza Mungu, lakini mradi tu walipofahamu ya kwamba Mungu yu pamoja nao, wanabadilika, wanaanza kufanya kazi ambayo Mungu aliwaitia waifanye. Praise be to God. Na nadhani ndiposa Yesu Kristo mwenyewe alipokuwa akifunza wanafunzi wake katika kitabu cha Yohana 15, anawakumbusha kwamba wadumu ndani yake naye adumu ndani yao, na watakapofanya hivyo, lolote watakalolifanya basi watapata kufanikiwa. Anasema pasipokuwa nami hauwezi kufanikiwa kwa jambo lolote. Kudumu ndani yake Kristo, kufahamu ya kwamba uwepo wake ndio huleta mabadiliko. Na uwepo wa Mungu huleta mabadiliko kwa njia nyingi. Njia moja ambayo uwepo wa Mungu hubadilisha maisha yetu ni ile hali ya kuridhika na baraka ambazo Mungu ametupa katika maisha yetu. Praise be to God. Kwa Kiingereza tungesema ni contentment. Katika somo letu la pili ambapo tumesomewa katika kitabu cha Waibrania, tukakumbushwa ya kwamba Mungu yu pamoja nasi, na anatukumbusha ya kwamba when God is for us, then no one can be against us. But he reminds us tunapoanza kusoma somo hilo ya kwamba ni vizuri kuridhika, ni vizuri kuridhika na baraka zake Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Maisha ya kawaida haitupatii nafasi ya kuridhika. Kwa nini? Kwa sababu kila mara kuna adverts ambazo hukuja zinafanya uone kile ambacho ulikuwa unadhani wewe uko na the best, kuna kingine ambacho ni cha kiwango cha juu. Ulidhani ya kwamba pengine umenunua simu ambayo ni mzuri sana, kidogo kidogo sasa tumeingia 2024, kunatoka versions zingine bora zaidi kuliko ile ambayo ulikuwa nayo. Pengine unanunua nguo ukidhani sasa hii ndiyo the best tukiangalia, lakini sasa muda kidogo tu jambo lile linabadilika, fashion zina change, mambo mengine yanakuja, na unagundua ya kwamba maisha ya mwanadamu kila siku ni kama ile hali ya kung'ang'ana, ukijaribu kufikia kitu ambacho hauwezi kukipata. Lakini ukweli ni kwamba tunapompata Mungu katika maisha yetu, tumevipata vyote. Praise be to God. So ni vizuri kuridhika. Ridhika kwa sababu ya familia ambayo Mungu amekupa.
Na unaporidhika utaweza kumshukuru Mungu. Unaporidhika utaweza kumngojea Mungu anapotenda yale ambayo umeweka mbele zake kwa njia ya maombi. So uwepo wa Mungu huleta mabadiliko, hutusaidia kuridhika. Uwepo wa Mungu pia huleta ujasiri. Unapotazama watu hawa, kile ambacho kilifanya wakose kuendelea kujenga hekalu la Mungu kama jinsi ambavyo walivyokuwa wameelekezwa ni kwa sababu kuna watu ambao waliinuka kinyume yao, wakaanza wakawainuka kinyume chao na wakawafanya washindwe kuendelea kufanya kazi ambayo Mungu alikuwa amewaitia. Lakini Mungu anapowakumbusha ya kwamba niko pamoja nanyi, tunawaona watu hao wakiinuka, wanapata ujasiri kwa sababu wamefahamu ya kwamba wana yule ambaye ni zaidi ya wote. Hivyo basi kazi ambayo walikuwa wameaminiwa wanaifanya, na mwishowe tunaona wakimalizia kwa utukufu wa jina lake Mungu. Ni vyema kufahamu ya kwamba uwepo wa Mungu huleta mabadiliko. Jambo la pili ni kwamba uwepo wa Mungu hutia nguvu. Praise be to God. Uwepo wa Mungu hutia nguvu. Tukiwatazama hawa watu wa Mungu wanapoanzisha kazi hii, Mungu anawakumbusha ya kwamba ndiyo niko pamoja nanyi, lakini nawaita tufanye kitu ambacho kinaitwa partnership. Praise be to God. Ya kwamba kuna kazi ambayo Mungu ataifanya, lakini pia kuna jukumu lako na kuna jukumu langu. Jukumu la Mungu lilikuwa kuwapa nguvu, jukumu la Mungu lilikuwa kutosheleza mahitaji yao, jukumu la Mungu lilikuwa kuwaongoza, kuwaelekeza na kuhakikisha kila jambo wanalolitenda limeweza kuendelea vizuri. Lakini jukumu la kujenga lilikuwa ni jukumu lao. Na hivyo basi Mungu anapowafahamisha ya kwamba niko pamoja nanyi, anawatia nguvu, anawasaidia kuchukua jukumu lao, kulitekeleza vizuri kwa utukufu wa jina lake Mungu. In the same way, Mungu anapotuita mwaka huu, anatukumbusha ya kwamba kwa sababu yeye yuko pamoja nasi, lazima tukubali kuchukua majukumu yetu. Ni jukumu langu mimi kama mzazi kumlea mtoto, ni jukumu langu kuangalia familia yangu, ni jukumu langu kama Mkristo kusoma neno la Mungu, kwenda ushirika, kuhudumu mahali ambapo nimeitwa. Hilo ni jukumu langu. Lakini Mungu anatuambia tunapotekeleza yale majukumu kwa uaminifu, yeye yu pamoja nasi. Praise be to God. Kwa hivyo lazima tukubali kuchukua majukumu yetu. Lazima tukubali kuandamana na Mungu ili tuweze kumwakilisha vyema kila mahali ambapo ametuweka. Uwepo wa Mungu hutia nguvu katika maisha ya mwanadamu. Pengine tunapoanza mwaka, kuna mambo mengi sana ambayo unaitazama katika maisha yako. Wajiuliza, je, kutakuwaje? Lakini Mungu anatukumbusha ya kwamba kwa sababu yeye yu pamoja nasi, mradi tu tufanye uamuzi wa kumtii na kuandamana naye, atatusaidia na tuweze kuona uaminifu wake. Jambo la tatu ni kwamba uwepo wa Mungu hututofautisha sisi watu wa Mungu na watu wa dunia. In other words, we can say ya kwamba the presence of God gives us an identity. Praise be to God. Wakati mmoja Musa alipokuwa akimuomba Mungu na kumwambia kwamba waandamane pamoja nao, akawamuuliza, itajulikanaje ya kwamba sisi ni tofauti na watu wa mataifa mengine pasipokuwa na uwepo wako? Itajulikanaje? So the presence of God gives us an identity. Inadhihirisha kwa kila mmoja ya kwamba sisi ni watu wa Mungu, ya kwamba sisi ni watu ambao tuna utofauti. Na hiyo basi inamaanisha hata katika maongezi yetu, kwa sababu tunafahamu Mungu yu pamoja nasi, maneno yetu ni maneno ambayo yanajenga na si kubomoa. Hiyo inamaanisha katika mienendo yetu, Mahali ambapo tunaenda, mahali ambapo tunahusika na kushiriki, ni mahali ambapo panaweza kumpendeza na kumtukuza Mungu. Uhusiano ambao tunautunza na kuuweka ni uhusiano ambao unaweza kujenga imani yetu na kutusaidia kumjua Mungu zaidi na kutimiza kusudi lake. The presence of God gives us an identity. Praise be to God. Inatusaidia kufahamika kweli ya kwamba sisi ni watu wa Mungu. Sisi ni watu ambao wana utofauti. Hao wana wa Israeli ilifahamika kwamba hawa ni watu wa Mungu. Na ndiposa waliokuwa wakitazama wakija kujenga na kufanya mambo yale mengine, wanainuka kinyume chao kwa sababu wanafahamu hawa ni watu ambao wakiandamana pamoja na Mungu atawapa ushindi. They knew that they were people who were different. Praise be to God. Hivyo basi ni lazima maisha yangu iweze kuwa kielelezo chema kwa kila mtu atakaye nitazama ya kwamba kwa uhakika mimi ni mtu ninayetembea na uwepo wa Mungu. Mwaka huu Mungu anatupa changamoto. Tuambia ya kwamba yeye yu tayari kuandamana pamoja nasi. Mradi tu sisi tukubali kumfuata na mradi tu tukubali kutii neno lake. Tutakapofanya hivyo, mambo matatu yatapatikana. La kwanza, maisha yetu yatabadilishwa. La pili, tutatiwa nguvu. Na la mwisho ni kwamba tutakuwa watu ambao wana utofauti. Mungu atusaidie ili tufanye uamuzi wa kukaa ndani yake. Ninapomaliza, nilikuwa najaribu kutafakari. Kwa kawaida mimi hupenda kukunywa green tea. Na green tea ukiweka maji kwa kikombe, uchukue yale majani uweke kwa kile kikombe, uache majani yale yakae pale kwa muda, hayo maji yanabadilika rangi, ama sivyo? Maji yanabadilika rangi. Lakini kuna watu ambao akichukua hiyo, badala ya kuacha yale majani kwa kikombe ambacho kina maji moto, ataweka kidogo anatoa, anaweka kidogo anatoa. Na maisha yetu sisi kama Wakristo, jinsi ambavyo Mungu ametuita, hajatuita tunaingia tukitoka. Tusiwe watu tu wakuja katika ushirika, ushirika ule hauleti mabadiliko katika maisha yetu, kusoma neno na turuhusu neno lile lilete utofauti katika maisha yetu. Lakini tamanio lake ni kama yule ambaye anaacha majani kwa kikombe cha maji, anairuhusu ikae pale, kuonekane kabisa kuna utofauti wa maji ambayo yana majani na maji ambayo hayana. Praise be to God. Kwa hivyo ni lazima tufanye uamuzi wa kuandamana pamoja na Mungu. Tutakapoandamana naye, yeye ni mwaminifu, ametuahidi hatatuacha hadi mwisho wa dahari. Mungu atubariki na tusaidie kutembea pamoja naye. Katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Na tuombe. Tunakushukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunena na mioyo yetu na kutukumbusha ya kwamba wewe u pamoja nasi. Tamanio la mioyo yetu ni kwamba utusaidie kutembea nawe kila siku na kila wakati. Tusaidie kukutii, kwa maana umetukumbusha ya kwamba kutii na kutembea pamoja nawe ni mambo ambayo haiwezi ikatenganishwa. Tusaidie tunapolisikiza neno lako kuwa wepesi wa kulitii, tuwe wepesi wa kulitimiza, tuwe wepesi wa kuliruhusu litubadilishe ili kusudi lako katika maisha yetu liweze kutimia. Kaa nasi hata tunapoendelea na ibada hii, kwa maana hili ndilo ombi letu la imani katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amen.